Kula tu.
Na siku ya leo wasichana zaidi ya 200 wamenufaika na visodo. Kuna wasichana ambao wamekosa kwenda shule kwa sababu wazazi hawana pesa za kupata vitu hivi. Ningependa kuomba Mama County Catherine Wambilianga na wahisani wengine kujitokeza kujali watoto wasichana. Manake kuna watoto wengi ambao wamepatikana katika ndoa za mapema, mimba za mapema, ni kwa sababu hawana visodo. Wanapata mtu anawapa shilingi 100, shilingi 50, na matokeo ya mambo haya yanakuwa makubwa. Kwa hivyo watu wajitokeze, wazazi hasa kina baba. Kuna wazazi wengi wa kike ambao wanaona kwamba swala hili ni swala la kina mama peke yake. Wazazi wakae chini na watoto wao, wajue ya kwamba hiki ni kitu ambacho mtoto anahitaji. Jinsi ambavyo anahitaji chakula ni jinsi ambavyo anahitaji visodo. Kwa hivyo wazazi tuchangamke na tujue ya kwamba watoto wetu wasichana lazima tuwalinde vizuri sana. Ni hai watoto wamefunga shule kwa likizo ndefu ya August. Nataka kuomba wazazi ya kwamba wasiache watoto wakirandaranda njiani. Kuna wazazi ambao wana tabia ya kutuma watoto late usiku. Wazazi, kama unataka kutuma mtoto late, we mwenyewe enda tu, kwa sababu hali kama hiyo ndo imechangia watoto wengi kujipata kwa children's home. Wazazi tuzingatie majukumu yetu. Watoto walipotoka shule walikuwa vizuri, rudi shule after likizo kama pia wako katika afya nzuri.
Wakati imefika ambapo wazazi nyumbani wanajikuta katika hali sijui ni kutafuta, ambapo inafanya wanapotelea nyumbani, wanapotelea kazini, hawana time na watoto wao. Sasa unapata ya kwamba kule nyumbani watoto wamekosa ile love ya wazazi, watoto wanakosa advice, so watoto wanatangatanga tu, wameshindwa wafanye nini. Sasa tujaribu tuepukane, baba awe responsible, ajue responsibility yake katika jamii ya kwamba mzee ni kichwa cha nyumba. Hata kama mnatafuta, lakini mjue kwamba nyumbani ni pali pa muhimu sana. Wazazi, nitakana ukae nyumbani pamoja na watoto wako, upate kuwaelekeza katika njia ambayo inafaa. Unaona watoto wengi wanapatikana mahali kama hapa kwa sababu kuna wengine wanapata mimba wanatupa watoto kule, na sasa watoto wanashindwa waende wapi, ama ndoa inavunjika, baba anaenda upande huu, mzee anaenda upande huu. Sasa wale ambao wanateseka ni watoto. Kwa hivyo wazazi wakuje pamoja na washike neno la Mungu na waelewe watoto, ili tuepukane na mambo centers nyingi ambao watoto wanakaa bila wazazi, inaleta shida katika nchi.
Na tukaonelea ya kwamba tukuje to give back to the society kwa kusherekea na hawa watoto. Siku ya leo tumekuja kwa Children's Home ya Encouragement Center Webuye, na tunashukuru sana Mungu kwa sababu ya umbali ambao ametutoa. Mimi pamoja na marafiki zangu tukaungana pamoja, tukaona kwamba ni vizuri tukuje tusherekee na watoto.
Jina naitwa Joan Bwami, mi ni social worker Encouragement Children's Center. Tunafurahia siku ya leo Nelima Households kwa kutufikiria sisi na watoto wetu. Mmekuja, mmekuwa baraka kwetu, na pia tungependa kuomba wale wengine wenye moyo kama huo wakuje waweze kutusaidia tuweze kubariki hawa watoto. Wakati mwingine wanataka ile exposure, hata watu kuwatembelea, wasione ni kama wamefungiwa hapa, ila wanakuja wana interact nao. At least kama leo niko sure wako relieved, wamepata that exposure, wamesalimiana na watu wa huko nje, wameelezana mambo mawili matatu na wameweza kucalm moyo wao. So tunaomba wengine wao wenye moyo kama huyo wazidi kututembelea, tuko open.
Tunasema asanteni sana kwa wale wote ambao wametusupport online na wale ambao pia wametembelea duka letu. Tunasema asanteni sana, waendelee kuja, waendelee kutusupport online kwa sababu tuko na maono mengi sana ambayo tunapanga kuyafanya hata katika siku zijazo.